Mada nzito hii inatuhusu sote kama jamii, manake kuna hatari hapa mbele na lazima tutangaze hali ya tahadhari.
Nzito sana.
Huu utafiti unaonyesha hali ya tahadhari katika siku za usoni kama taifa letu la Kenya. Mwashumbe.
Manake it's dangerous by the way. Ukija kuangalia katika gazeti la Daily Nation limesema wazi kabisa ya kwamba kwa hivi sasa katika gazeti hili la Daily Nation ni kwamba unakuta kwamba out of four wanafunzi wanne, kati ya wanafunzi wanne wa gredi ya tatu, unakuta kwamba wanafunzi watatu wanashindwa tu na ile basic mathematics according Kati ya nne, according to the Kenya National Examination Council.
Yes, ndio, ndio, kati ya wanne.
Basic mathematics, unajua basic mathematics ni ile tu nne ongeza nne ni ngapi? Yani paka Grade 3.
Hao ni wanafunzi wa darasa la ngapi, Mwashumbe?
Grade 3.
Grade 3. Yani ile tu mbili ongeza mbili ngapi, ama nne ondoa mbili, hiyo inawalemea.
You know, Mwashumbe, at this point, ikiwa huu utafiti umefanywa na nani?
Umefanywa na Kenya National Examination Council. Hii ni shirika la serikali la serikali la kusimamia mitihani yetu hapa nchini Kenya.
Letu la kiserikali. At this point, utafiti kama huu ukitokea, the country needs to stop. Everything needs to stop. I'm serious, by the way. Everything needs to stop. Huu sio mwanafunzi mmoja kati ya wanne, wanafunzi watatu kati ya wanne hawajui hesabu ya kawaida, basics kabisa.
Yes. Exactly. Yes. Gredi ya tatu.
Grade ya tatu.
Gredi ya tatu
Everything needs to stop. Tuitane mkutano, tuulizane, ehe, what are we going to do going forward? Because hatuwezi kuruhusu wanafunzi waendelee grade ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 mpaka watoke waingie katika society.
mpaka 10.
There is a big issue going on. There is a big problem.
So this is issue number one.
Number 2, nipe.
Issue number two ni kuhusiana na gredi ya 10.
Ndio.
Do we have books? Maana kulikuwa na vuta ni kuvute kati ya wachapishaji wa vitabu.
Ndio.
Je, vitabu vilichapishwa vya gredi ya 10?
Ndio.
Na kama vitabu havikuchapishwa vya gredi ya 10, hawa wanafunzi wa gredi ya 10 wanasoma na vitabu gani?
Ndio.
Remember, hawa ni watu ambao wanaingia katika society very soon. Within 5 years watakuwa sasa wanaingia katika society, katika ile hali ya kuchangamka hapa na pale. Are they ready? Kando na vitabu.
Naam.
Je, shule zote ambao ni kitu ambacho ningelipenda tujadili.
Ndio.
Je, shule zote ambazo ziko hapa nchini Kenya ziko na mahabara? Maanake gredi ya 10 inafaa kwamba ni shule ambayo iko na mahabara, unajua iko pia na ICT centers pale katika ile shule, vile vile pia iko na walimu wa kutosha na masuala kama haya.
Okay. Lakini mimi zaidi, Mwashumbe, nataka ufinye hapo kwa NEC. Hapo kwa grade 1, 2, 3.
Ndio.
Hiyo ni foundation ya mtoto wa kiume, mtoto wa kike, mtoto Mkenya. This is ndo msingi, ndo tunaanza. Ikiwa watoto watatu kati ya wanne hawawezi hesabu ya kawaida, shida iko wapi hapo chini? Where is the problem? Why is this happening?
Because
Mbona hii inafanyika sasa hivi? Ni walimu ndo matatizo? Ni wanafunzi ndo matatizo? Ni infrastructure ndo matatizo? Ni ukosefu wa vitabu? Nini inafanyika? Hii si jambo la kawaida na haijafanyika, si kwamba ati imekuwa ikifanyika katika miaka ya zamani. Mimi nakumbuka nikiwa shuleni huwezi kusikia kwamba ati hii katika asilimia na asilimia 90.
unajua
We're saying over 90% of the students wa grade 3 hawawezi kufanya hesabu za kawaida.
wakati wetu hata kama ilikuwepo unakuta kwamba ni mtoto mmoja ama wawili katika darasa la wanafunzi 50.
Yes. Yes. Yes.
Unakuta kwamba iko na changamoto za kuongeza na kuondoa.
Ndio.
Usona.
Ndio.
Yani addition, multiplication, subtraction,
Yeah, subtraction, yes. Division, basics.
na multiplication unajua ilikuwa ni very few.
So shida iko wapi hapo? Hapo kuna shida, hapo kuna tatizo hapo jamani. Tumkaribishe mgeni wetu leo hii katika Gumzo 47.
Tuko na David Karani kama kawaida ni memba wa Elimu Bora Working Group. Wao pia wametoa ripoti yao pia kuhusiana pia na hili swala la grade 10 na vile vile pia grade 3 hapa nchini Kenya. Shida Karani iko wapi? Maanake leo lazima tutafute ni nani wa kumlaumu. Tutalaumu infrastructure, tutamlaumu mwanafunzi, tutamlaumu mzazi ama tutamlaumu mwalimu?
Tena bila kutapatapa. Kwanza kabisa utafiti wenu unakubaliana, unaingiliana na utafiti wa NEC?
Kweli kabisa. Inaingiliana kwa sababu hapo mbele unapoona,
Ndio.
kwanza nirudishe shukrani kwa huu mwaliko na kusema vile vile ulivyosema ni jambo la maana.
Ndio.
As a nation we need to stop and ask what is happening.
Yes.
Hii si jambo ambalo tunaona na kuendelea tu na maisha kama kawaida, kwa sababu hii ni ripoti ambaye it should take us back for us to now start asking ourselves, shida iko wapi?
Si mzaha bwana. Yes. Yes.
Kwa sababu ipo shida.
Yupo.
Unapata mwanafunzi anapofika pale na hawezi kufanya basic numeracy, hawezi kusoma basic English, ama kufanya kuandika basic, inakuwa ni jambo ambalo there's something that went wrong somewhere. Na hii ni something ambayo it's coming from a very reliable source, KNEC. KNEC ndio ile mitihani watoto walifanya grade ya tatu ilienda kuote kule. Kwa hivyo wanapotoa hii ripoti ni assessment ambayo inafaa iturudishe kama nchi tujiulize, we start taking stock.
Ndio. Yes.
Is it the problem ni mwalimu? Yule mwalimu ako na everything anahitaji darasani? Yule mwalimu ako darasani kwanza?
Ndio.
Yule mwalimu ako na darasa?
Ndio.
So we need to start us asking ourselves infrastructure, teachers, availability, and after teachers, do we have the materials? And after having materials, is the teacher in class?
Nataka tumwangazie mwanafunzi wa grade ya tatu. Nataka tumwangazie mwanafunzi wa grade ya tatu. Hivi akifika grade ya tatu huyu mwanafunzi na basic mathematics inamshinda, shida iko wapi sana? Ni kitu gani kinaendelea kwa huyu mwanafunzi?
Foundation. Foundation learning.
Foundation learning ambayo tunaianzia wapi hii foundation?
Pale shule ya chekechea.
Tunaanzia shule ya chekechea.
Yeah.
Hapo tuko katika PP1, PP2.
Yes.
Kabla tuende katika grade 1, grade 2 and grade 3.
Grade 2. Yes.
Ushaona? So pale katika shule ya chekechea ni kitu gani kinaendelea ndo akupata hii foundation?
Shule ya chekechea iko katika gatuzi.
Ndio.
Sasa tunafaa tunaangalia kwanza ile gatuzi, pale kuna walimu kweli? Gatuzi limeandika walimu wa chekechea? Bado walimu wa chekechea wana yumba yumba, they don't know where they are. Some of them were given contracts when someone gavana alipobadilika walinyang'anywa ile contract. So unapata pale chini pale kabisa ule mwalimu ambaye anacheza na mtoto wako na mafunzo, unajua pale inakuwa ni playing and learning.
Because imeachiwa county ile.
Imeachiwa county. It's a county function.
Hiyo shughuli ya chekechea.
It's a county function. What is the investment there?
Okay.
Yule unapata mara mingi pale hata yule mwalimu ambaye yuko katika ile darasa, are they qualified to know that how they are teaching these learners foundation?
Okay.
Pale tukianza nini ile qualifications yao, na hata kabla tuende qualifications yao, wako tayari pale? Wengine they are not, they are demoralized. Inakuwa kama ile shule ya chekechea sasa ni daycare.
Okay.
Mtoto anakuja pale, wanashinda pale, wanarudi nyumbani.
Kwa hivyo county pia lazima tuanze kuziangazia. Are they also pia serious?
Lazima. Yes, are they doing their part?
Are they also pia investing more na foundation? Maanake pale ndo tunadondoa maragwe kabla tu yaekelee yale maragwe.
Yes. Ndio pale ndo naambiwa toa.
Kwa hivyo tusipoyadondoa vizuri yale maragwe yatakuwa na mawe, yatakuwa na takataka pale vile.
Ndio hivyo sasa, ndio hivyo sasa.
Wewe kulingana na research yenu, kulingana na utafiti wenu, do you think kwamba are there counties that are investing very well katika chekechea?
The counties have done well.
Example?
Kiambu has done well. Kiambu has done well to a point where they are even investing. Wametengeneza shule za chekechea mingi sana. Wameweza kuhakikisha kwamba wale watoto wa chekechea wanapata angalau uji wanapokuwa pale shuleni, angalau kitu ya kukunywa kidogo pale shuleni, na pia walimu wa chekechea wameweza kupewa contracts.
Ndio.
Kwa hivyo unapata yule mwalimu wa chekechea pale anaweza kuinvest akiwa tayari na mwanafunzi ambaye yuko tayari ameshiba na mwanafunzi ambaye yuko tayari kusoma, na yule mwalimu pia anaweza kupeana wakati wake. Kwa hivyo naona there is a big problem on foundation learning. Naona pale pia mwalimu, unajua mwalimu analetewa mwanafunzi, anapoletewa mwanafunzi ana expect yule mwanafunzi ako na foundation. The same problem hata we encountered in grade 10. A lot of teachers were saying these learners that were brought to grade 10, they were not ready. So ilibidi kwanza warudi kwanza nyuma waweze kuwafunza ili waweze nao kupatanisha na wale wanafunzi.
So hapo hapo katika chekechea, manake tayari tushalaumu county governments kwamba kuna kitu ambacho hawatekelezi pale vile. The quality of a teacher. Back in the days ulikuwa ukisikia mwalimu wa nasari ni mwalimu wa nasari, mtu wangu. Yani ni mwalimu wa nasari yule ambaye hata ukienda tu pale vile ukimuona vile ambavyo wanawafundisha wale watoto una enjoy. Do we have the quality of teachers wale ambao tulikuwa nao maybe katika nursery school right now? Are we having the quality?
Tuseme kitu kimoja.
Ndio.
Tusikuje tukaangalia mwalimu tukasahau pia yule mwalimu ana mahitaji yake.
Exactly.
Kama mimi sijaridhika kimaisha, hata nina shida zangu kinyumbani, I'll not deliver. So kitu ya kwanza tunafaa tuangalie kweli yule mwalimu haja zake zimetimizwa kweli. Kama kuna kaunti moja ambayo ilinisikitisha sana, kaunti ya Homa Bay. Walikuwa wamepewa contracts na walikuwa tayari, lakini gavana alipoingia alisema kwamba walipewa pesa mingi sana. Sasa unashangaa akapunguza mishahara. Unapata hata walimu wale walikuwa wamejitolea kuwa ECD teachers, some of them are letting go. Kwa sababu tuseme kweli, uchumi mahali imefika, hata kama niko na passion, lazima ile passion iweze kulipa. Kwa hivyo tuangalie pia sisi how are we motivating this foundation. Ili tuweze kukua, mtoto pale anapokwenda anaweza kupata mtu ambaye hako tayari kumfunza foundational learning. Kama ni kuimba wataimba, kwa sababu kweli naweza imba hapa na landlord ananingoja nyumbani, hata sina amani.
Hebu nikuulize, walimu wa zamani kwani walikuwa wanalipwa pesa ngapi? Walikuwa wanalipwa pesa mingi sana, ama ni uchumi ni mbaya, ama ni vipi? Because ukiongelea kuhusiana na hali
Tuseme kweli pia mahitaji yamebadilika. Siku zimebadilika.
ya sasa sio kama ya kitambo.
Siku zimebadilika.
Mkichunguza nyinyi kama Elimu Bora katika utafiti wenu kuhusiana na wanafunzi hawa ambao ni wa grade 3 kushuka chini na jinsi ambavyo wanashindwa kutekeleza tu ama kutatua hesabu, hisabati tu za kawaida, mkichunguza nyinyi mliona kwamba matatizo haswa yako wapi?
Kuna jambo lingine pia la muhimu sana. Materials. Yule mwanafunzi ama materials hakuna.
Materials.
Unapata hata textbooks ziko rare. Na yule mwalimu yuko darasani kweli? Absenteeism is one of the things we need to discuss. Ipo walimu ambao hivi sasa ni wanabiashara mashuhuri. Na wewe unamjua, yule mwalimu ndo anafaa kuwa anafunza mtoto wako, lakini katika bodaboda shed na mnabeba na yeye. Na yeye ako na mshahara ya walimu. Yule mwalimu ndo anaharibu wakati wa mwanafunzi. Kwa hivyo teachers absenteeism is one of the things that have been quoted as one of the biggest.
Hawako madarasani.
Hawako madarasani. Na hata pale anapokuwa darasani, ana watoto wangapi?
Mwalimu anafaa kuwa darasani lakini hayupo.
What is the teacher ratio?
So wanafunzi pia ni wengi ajabu.
Wengi wa ajabu.
Hivi mwalimu mmoja anafaa kuwa na wanafunzi wangapi?
Unapata What is put there, it's supposed to be at least a ratio of 35 to 40 to one teacher.
35 to 40.
Yes.
Ila nakuuliza Karani, ukiongelea kuhusiana na swala zima la wanafunzi kuwa wengi ikilinganishwa na walimu, mimi najua kwamba serikali, mimi na wewe pamoja na Mwashumbe hapa, serikali miaka nenda miaka rudi imekuwa ikiongelea kuhusiana na kujenga madarasa mengi, kujenga shule chungu nzima, gavana anafungua shule za chekechea, madarasa yanaongezwa.
To one.
So uwepo wa madarasa upo ama haupo? Na kama madarasa yapo, mbona wanafunzi bado ni wengi katika darasa? Mbona tusiwe na wanafunzi wachache kwenye darasa?
Na hata kuajiri pia serikali imekuwa ikizungumza kuhusiana na imeajiri maelfu na maelfu ya walimu.
Ikiajiri walimu kila uchao. In fact, as we speak, hii serikali imesema ndio serikali ya kwanza katika historia kuandika kazi walimu wengi zaidi katika historia.
I think kuna jambo moja tunafaa tuweze kujua. Hivi majuzi tumeona walimu wa shule ya junior wakiwa nje wanasema wanalipwa 17,000.
Ndio.
They are under contract. Koti ilisema wasikuwe under contract. Wale wanasimama jukwani, wanasiasa wakisimama jukwani wanasema pia wale walimu wameajiriwa. There's no teacher, koti ilisema clearly hakuna mwalimu ambaye anafaa kuwa under internship who is qualified. Kwa hivyo nasema mambo ambayo yanasemekana jukwani kwa siasa juu ya magari na what is there even in our researches, they are quite different.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu unapata sisi tulikuwa tunafanya, tulipofanya utafiti tulipata kwamba ipo madarasa, lakini darasa, what is a classroom?
So let me ask you bado.
Kwa hivyo point of clarification here, madarasa yamejengwa.
Yes.
Wamejenga ndio.
Unajua brick and mortar, kuna ile tumependa maendeleo ya kuonyesha kwamba kuna miradi. Na I think tumekuwa nchi ambaye tunapenda miradi sana ya kujenga.
So madarasa yapo.
Madarasa yapo.
Shida ni nini? Maanake umeongelea kuhusiana na walimu ambao hawajaandikwa rasmi, permanent and pensionable.
Yes.
Hawako pale katika permanent employment, wako katika under contract.
Yes. Yes.
Lakini ni walimu na wako darasani.
Yes. Yes.
So walimu wapo darasani, whether wako, I'm just talking about a teacher in a class. So this government imetafuta walimu wengi zaidi na wametumwa mashuleni.
Ukiangalia takwimu, no, ukiangalia takwimu zile za TSC bado zinasema kuna haja ya walimu.
Madarasa pia yako mengi zaidi. Ndio.
Kwa sababu every day we are growing society.
It's true.
Na unapata tunaposema madarasa yapo, darasa, what is a classroom? A classroom is not just a room ile unasema umetengeneza.
Ndio.
Unapata mara mingi, na sitaki ati ku discredit wale wanatengeneza darasa, but unapata it's just brick and mortar.
Ndio.
Unaweka darasa ambalo halina desks, halina madirisha.
Hata madirisha
No, it has no proper a classroom setup. So unapata ukiweka tu vile wewe unaenda kwa vitabu unasema umejenga darasa. The same problem you are seeing even in laboratories. Laboratory, what is a laboratory? Laboratory ya science unapata uequip.
Unafaa ujenge na uequip.
Na pia kama inawezekana kukuwe na lab assistant, msaidizi wa maabara. Kwa sababu unapata pale mwalimu anapokuwa akifunza anamwambia tunaenda maabara, anapata maabara ambayo iko tayari.
Lakini sitaki tuende huko. Bado tuko hawa kwa wanafunzi wa chekechea. Hawahitaji maabara jamani. Hawa ni wanafunzi wa grade 3 kushuka chini. Hawahitaji maabara. Wanahitaji madarasa, wanahitaji mahali pa kukaa na kufanya mitihani yao. Nimeshuhudia madarasa wamekubali kwamba yamejengwa. Na si mara moja ama mbili.
Not in all places, not in all places. There are places where they're struggling with classes.
But we've done better.
We are heading somewhere.
We are heading somewhere.
Yeah.
In terms of pia teacher employment, walimu pia tumeongeza, wapo.
Tumeongeza. Lakini hawatoshi.
Hawatoshi, bado hawajatosha. Lakini tuko better. Haya, hawa wanafunzi, walimu wako better, madarasa yako better, na hata si mara moja ama mbili tumesikia kwamba waheshimiwa wengi tu madawati yamenunuliwa, inafanyika kila siku. So why are they underperforming? Why are our children underperforming? These are children.
Are we retooling?
I mean, grade 3 wanatoa miaka mingapi jamani? Miaka 9 kushuka.
Miaka 7, 8 hapo.
Those are kids. Why are the kids underperforming?
Yaani kwa ufupi,
Why are the kids underperforming?
kwa hivi sasa kila shule ambayo iko na grade ya kwanza, ya pili na ya tatu iko na darasa, madawati, wanafunzi na walimu. Hiyo tukubaliane.
Yeah, wapo. Wapo.
Ndio.
Lakini sio zote, tuweze kusema sio zote. Bado kuna mahali
Okay. Maanake ukiangalia asilimia,
Lakini tuko better.
there are places they are struggling.
ukiangalia asilimia vile inavyozungumziwa, hii asilimia it's so big.
Yeah.
Ushaona? Hii asilimia ina include hata mpaka zile shule ambazo ziko sawa.
Yeah.
Ushaona?
Yes.
Sasa tutoke pale katika kwamba hakuna, hakuna, hakuna. Tuachane na ile asilimia kidogo ambao ukweli hatujafika vile viwango. Hawana walimu wa kutosha, hawana madawati na hawana madarasa.
Ndio. Ndio.
Nataka tu deal na ile asilimia ambao wako na hivi vyote ambao tunavizungumzia.
Ndio.
Wako na darasa, wako na madawati, wako na wanafunzi na wako na walimu. Grade ya kwanza mpaka ya tatu.
Naam.
Ushaona? So kama hii asilimia ambao kuna hivi vyote na unakuta bado unakuta kwamba wanafunzi wana underperform. What could be the problem?
Why?
Are we retooling the teachers?
Huh?
Ati are we?
Are we retooling? Unajua saizi kuna mtaala ambao tunasoma ni CBE.
Ndio.
Hao walimu wale wameretooliwa. Are they ready for CBE? That is a question.
Are we preparing the teachers wawe tayari kwa CBE?
For CBE. Yes, are we preparing them? Our findings ilipatikana kwamba it's only 5% wale walimu ambao wanasema they are ready for CBE. Kwa hivyo unapata
5%.
5% mwaka huu.
Hiyo ni findings za lini? Mwaka gani?
5%.
Yes.
They're ready for CBE.
Yes, that is
Only
9.
only 5% ya wale ya ile utafiti tulifanya.
5%. 95%?
They are not ready.
Okay, what is ni nini hicho kinafanya kwamba kina make wasikuwe ready?
Unajua pale what is the investment?
Ama hawako ready?
Kuna retooling ile inafaa kufanywa.
Ndio.
Hata kama in every profession, wakati there is new standards or there are new things to be done, there's a course where you're more supposed to be taken through ile kuonyesha they are new, they're changing.
Yes.
How do you deliver this new CBE? Kwa hivyo tunapata kuna shida.
Mwalimu David Karani, there is a problem and I don't want us to beat around the bush. There is a problem. This thing is talking about mathematics
And English.
No, teachers are not there. Even teachers are not in classrooms.
and English.
And English.
Hata materials are not there.
What education do you need ya kufundisha mtoto wa grade 3 mathematics and English?
Nikuulize aje mwalimu Karani?
What retooling do you need?
Tumeelewana jambo moja.
Ehe.
Absenteeism of teachers.
Basi tuseme ukweli.
Tuseme ukweli. Yupo walimu ambao wanazembea.
Ukweli ni kwamba hawa walimu, mimi Mwashumbe nataka tuseme ukweli leo katika Gumzo 47.
Tuseme ukweli.
Walimu wanatuangusha.
Because
Let's talk the truth.
That's it. That is it.
ukija kuangalia Karani, 844 Na CBE kitu imebadilika tu ni vile vitu vimeongezewa kwamba Mwanafunzi kufanya vitu kwa kutumia mikono yake na kuongeza ujuzi zaidi, lakini kuja kuangalia formula ya hesabu ni ile.
Vidogo vidogo. Basics still remain basics.
Especially for grade 3.
Yeah, basics still remain basics.
So Additional ni ile ile.
1 plus 1 will always be 1 plus 1. Mwalimu
For grade 1, grade
Subtraction ni ile ile.
No, we're asking ourselves, where are the teachers?
2 and grade
They are busy running their businesses down there.
Ushaona?
Walimu wanatuangusha.
Kwa hivyo mwalimu pia anaangusha sana.
Ripoti ya KNEC inasema tayari
Watatu kati ya wanne.
wako kule nje hawafanyi kazi yao.
Wanafunzi watatu kati ya wanne. Hiyo idadi ni kubwa.
Absenteeism is one of the biggest challenges.
Let's have this conversation katika Gumzo 47. Mwalimu, pia tunataka kusikia kutoka kwako, and leo tutaongea ukweli. Hili si swala la kusema ati oh, madarasa, ukosefu wa walimu. Kama hamko darasani, absenteeism, walimu hamko darasani, ndio maana wanafunzi wetu wa grade 1, grade 2, grade 3 wanaanguka mtihani, hesabu za kawaida, Kiingereza cha kawaida wanaanguka because hamko, you are not there to help the kids.
Mimi najiuliza swali. Mimi najiuliza swali. Kama walimu watakuwa wako absent na kila shule ni shule ambayo iko na head, iko na principal, iko na kadhalika, wao pia basi majukumu yao ni gani?
Mimi napenda kuuliza sana. Wakati mimi nilikuwa nasoma, nakumbuka randomly there used to be quality assurance people who used to come in our classes. Na mtu atasimama pale nyuma na ataitisha kitabu moja, atasahihisha na ataangalia vile mwalimu anasomesha.
Kweli? Yes.
Wakati huu sijaona.
Walikuwepo kweli?
We've let down a society, tumeletiwa down. Hata wakati kitambo mimi nakumbuka nilipokuwa nakuwa, nilikuwa naona hata public health officers wanatembea kila mahali, hata shuleni.
That's why I'm saying
Tumeachiliwa sisi wananchi wa kawaida. Nobody is looking after even our children. Kwa sababu wewe unapeleka mtoto shuleni, unakuwa unajua kwamba serikali inafaa kufanya jukumu lake.
Watu wa quality assurance wako wapi?
TSC, yes, TSC.
Tulikuwa na wale walikuwa wanajulikana kama provincial teachers, nani, Officers.
Educational officers.
Walikuwa wanapanga. Mimi nakumbuka pia primary school.
Yes.
Anakuja kabisa anasimama nyuma pale.
They would come and sit and ask randomly.
Mwalimu hiyo siku anavaa suti.
They would even randomly ask for your book.
Yes.
Ataichukua kitabu ya kila mwanafunzi na ataitisha yule mwalimu, "Where is your lesson plan?"